Mie hoyayo niteteme mie hoyayo teteme teteme mie hoya.
Maki, ushindi wa shilingi ngapi huu wa leo?
Shilingi kwa wewe, sisi hatuna shilingi, sisi kati yetu soka tu.
Soka la vipi leo mmelicheza?
Unauliza jibu, unauliza swali. Si soka tumepiga mpira umeona mwenyewe biliani hujaliona.
Wali.
Hujaliona chips mayai.
Kuna chips mayai?
Makachumbari makachumbari. Wewe mwenyewe ukifika nyumbani ushashiba tayari. Yaani mpira upiga Yanga ukifika nyumbani kwako wewe tayari ushashiba. Yaani mimi nikaenda nyumbani kazi yangu ni kunywa maji tu. Yaani kujisave ya chips mayai kila kitu.
Ushashiba.
Nimepata makachumbari, biliani kila kitu. Nikifika nyumbani kunywa maji, nikifika kwa mke wangu Mama Musaina maji.
Aitwa mama nani?
Unauliza jibu, unauliza swali. Mama Musaina aka Mama Mwajuma. Mimi si Mzalamu, mimi si Mzalamu wa Manomango.
Mmerejea kileleni.
Sisi Wazalamu kazi yetu ni Mwajuma, Musaina, Lotifia.
Hatimaye mmerejea kileleni wananchi.
Kwanza nikifika nyumbani kunywa maji tu. Sisi kazi yetu kunywa maji, Wazalamu tunasema kwamba biliani tushalipika hapa nyumbani, kazi yetu ni kuachisha vizuri.
Yanga imeonekana kustruggle bila uwepo wa Fiston Mayele leo
Ndio maana hatutegemei mchezaji aina yote.
kwenye kikosi cha kwanza.
Sisi wachezaji wote walikuwa ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans wote wako vizuri.
Naona kuna ugumu mpaka mwishoni mwishoni hivi wachezaji ambao wameanza hususan kwenye eneo la ushambuliaji. Maki, hebu tuambie mtazamo wako umeuonaje? Yanga hii inahitaji usajili mpya?
Hakuna ugumu aina yote, labda tutahitaji, yani ugumu wote hakuna. Alafu tutahitaji tu labda nisemee kwamba kila dirisha la usajili linapokuwepo kuna wengine kuwasaidia, sababu unakuta mwingine kachoka au unakuta mwingine kwenye kiwango chake hayuko vizuri, au kuna mwingine kiwango chake kiko vizuri lakini msaidizi hayupo. Kwa hiyo tutahitaji tu wengine toka kule kwenda huko.
Nani anatakiwa kusaidiwa? Nani anatakiwa kusaidiwa Maki?
Njoo wewe sasa, njoo wewe mwandishi wa habari, njoo kae pale, njoo.
Umezungumza kuhusu wachezaji ambao wamechoka.
Hakuna mchezaji aina tu, wachezaji wako vizuri.
Tuzungumzie ushindani wa mabao.
Si umeona Mayele, si umeona hiyo hayupo.
Fili mabao 10, Mayele mabao 10.
Nani?
Fili mabao 10, Mayele mabao 10. Mayele hajacheza leo.
Ngoja, unaanza na nani sasa? Unaanza na nani katika wachezaji uliowataja hapo? Unaanza na
Nataka kusikia kutoka kwako, unaanza na nani hapo?
nani? Mayele. Kwa sababu Fili anaweza katajwa sababu si alikuwa anaongoza.
Mbona kama ulikuwa ushamsahau?
Sawa.
Magoli 10.
Nisikie makini.
Magoli 10.
Fili alikuwa anaongoza, alafu baadaye Mayele akamzidi tena. Akawa tena Fili, baadaye akazidiwa tena.
Sasa uone kama ni hatari hiyo.
Mayele yuko juu zaidi ya Fili.
Magoli mangapi Mayele? 10 na Fili.
Wewe usiniulize maswali kama hayo wewe.
Sawa, tumalize Maki, bado mchezo mmoja wa kiporo mnakwenda kucheza na Namungo ambayo pia si ya kitoto. Unautazamaje huo mchezo?
Mimi nisemee kwamba waziri wetu Majaliwa Kasimu kwamba ajue kwamba sisi tukwenda pale uwanja wake tunaenda kuchukua pointi 3.
Muhimu.
Afe Masai Mang'ati. Lazima tuchukue pointi hizi 3. Hii pointi 38 ambayo tunaiweka katika kibindoni awamu ya kwanza. Umeelewa? Au utakayefuata basi akiingia Dar es Salaam utamkunguta, utalegeza wimbo la kuwashia.
Hebu tuage na wimbo basi wa mwisho.
Mimi niwe bwana wewe, mbona rafiki yangu, mbona unapasha pasha utafikiria nini?
Si mna furaha?
Songo gani tunafunga nalo?
Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Ya wawashia nini Simba? Wo wo wo. Pilipili ya shamba ya wawashia nini? Ya wawashia nini Simba? Wo wo wo.
Chama
Yanga yetu ina melemeta, Yanga yetu ina melemeta. Yanga yetu ina melemeta, mna ujanja. Yo yo yo. Toto mdogo yake mina happy yo yo. Toto mdogo yake mina happy yo yo. Ile michezo anoicheza prison Yanga tushamaliza. Eh bana, kadi yangu mnipe.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu Isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.